Bishop Mwai. Huyu ndiye bishop peke yake ambaye huyu ndiye bishop anaweza kuambia kesho itakuwa na itakuwa. Rais alikuwa ananiuliza ulipita aje na independent? Nimwambie nilikuja hapa kuruka mwaka kwa kesha, Roho wa Mungu akaongea, nikaambiwa niache kusimama Ruiru kubishana na King'ara, nikaambiwa sitamshinda, nikaambiwa lakini ukienda Gatundu na rais anajua hivyo, si amekuwa hapa pia wakati mlikuwa mnaombewa mkiwa na Uhuru Kenyatta, mimi ndio nilikuwa nacheza piano hapa 2013. Yes. So, kabla niite deputy governor niseme kitu moja tu. Watu wote watulie sasa. Kila mtu atulie. Watu wamenyamaza. Nataka kuchukua maneno ambayo Bishop ameongea hapa. Bishop Mwai. Niseme kwa one paragraph. Niseme Your Excellency the President, asante sana kwa sababu uliondoa aibu kwa mtumishi wa Mungu. Na wewe Bishop, nikwambie wewe unaombaga Mungu ambaye ako uhai. Kwa sababu wakati kanisa iliomba kabisa kabisa kwa sababu ya uwanja ya kanisa, semeni ye, kulikosa njia. Kama nimelala asubuhi, nikaambiwa na rais nimpeleke Bungoma. Kwa mara ya kwanza nikapeleka rais, sisi wawili. Tukatoka kwa kanisa tukarudi. Kurudi Nairobi, nikamwambia kuna kitu nataka kukuambia. Nikamkumbusha maneno ya Jesus Winner. Na rais alichukua hatua hapo hapo. Alipigia kila mtu ambaye anafaa kupigiwa, na naweza simama mbele ya Mungu na kwa madhabahu niseme hivi, kama hungeingilia hii maneno ya hii kiwanja hii ya kanisa, kanisa haingekuwa imeingia kwa hiyo uwanja. Walikuwa tumetoa 450 million, na hata siku moja hata bishop mwenyewe hakuwa ameingia kwa hiyo shamba. Lakini wakati uliongea kwa simu tu, tuliingia kwa shamba, washirika wakaingia kwa shamba, mjengo ilianza hapo inaendelea hata saa hii. Na kwa hivyo sisi hatuna kitu ya kukuambia, ni kukuambia tu Mwenyezi Mungu akubariki na akuongezee miaka nyingi za kuishi. Na 2027 God willing, kwa sababu ya kukumbuka hii kanisa. Naongea vizuri? Niongee nisiongee? Niongee. 2027 tunaomba kama watu wa Jesus Winner Ministry, sisi hatutaki kuchanganyishwa na Wakenya wengine hapa. Wakati IEBC inatengenezwa, Jesus Winner ifanywe polling center. Kwa sababu tunakuja kwa kanisa hapa Tuesday na Wednesday. Tukikuja huduma, baada ya huduma tuchukue kura wapi? Na tunachaguania wapi? Ndio ujue hii ni kanisa yako kabisa kabisa, kwa sababu ya vile umesimama na sisi. Hiyo ni sawa sawa.
Nyamaza niseme ya mwisho. Watu wamenyamaza. Ile pesa inatakikana hapa, Your Excellency, 1.2 billion shillings. Mi sijaiona 1 billion mimi mwenyewe. Hiyo inataka mtu ako na nguvu kama yako. Na mimi kama kijana wako tunakuomba tu kitu moja. Na mimi sina history na wewe, nikikuomba kitu inakosa kufanyika. Kitu ya kwanza, tuko na shida ya kuanza foundation ya kanisa ya milioni 50 peke yake. Hiyo ni ya kuanza tu, ndio mjengo iendelee. Alafu tunakuomba sasa, vile Bishop amesema, tutafutie wageni, marafiki wako wa Kenya, wa nje ya Kenya, wote, hata wale mapresident mlikuwa nao Addis Ababa wote. Sio ni vizuri? At least utusaidie tu kufanya mchango ya 1 billion shillings ndio kanisa iweze kumalizika. Usipotusaidia hatutaweza kujenga hiyo kanisa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Jesus Winner, kazi yetu ni kukuombea upate pesa, marafiki wakusikie na urudi hapa tena, na ile siku unarudi ni siku ya harambee ya kujenga hiyo kanisa. Sio ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa? Na nikiketi hapa, kuna watu wengi sana wamejifunza courses tofauti baada ya vile wewe ulisema watu wajitahidi na wajitayarishe kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Nao hii kanisa iko na college yake inaitwa Jewel Complex, na tumetrain watu wa languages, watu wa home care, wako na certificate, wako na passport. Tunakuomba tu, Your Excellency, ikiwezekana ututume ama ututumie Waziri Mutua, tufunguliwe njia ya kwenda ng'ambo. Sio ni sawa? Kwa sababu kanisa imechukua documents ziko sawa, kusoma tumesoma, sisi ni kwenda tu na kufanya kazi na kuleta dola hapa nchini Kenya. Hiyo ni sawa sawa? Mwisho sasa. Sasa mwisho kabisa. Hiyo shamba ambayo umetupea haina barabara ya kuingia. Tunakuomba kitu rahisi, hiyo hata ni ya simu kwako kama rais. Uambie Keneha service lane ipanuliwe, alafu waweke yellow line. Mtu akiwa Roysambu roundabout anaenda kwa kanisa direct, kwa sababu hii kanisa iko na members, tuko na members 40,000 registered members, na kuna magari zaidi ya 5,000. Kwa hivyo itakuwa inaharibu ikizunguka pale roster. Sio ni sawa sawa? Hapo ni sawa? Siwache nisiongee sana ndio nisiharibu. Ya mwisho sasa. Ya mwisho. Ya mwisho ni usalimie deputy wako Professor Kithure Kindiki. Alitutumia mchango wake wakati wa kufungua uwanja, si ni ukweli? Si nilileta hiyo 1 million. Sasa ukikuja tena pia ukuje na huyo ndio tusaidiane sisi wote. Na usisahau Raila Odinga pia, hata yeye akuje hapa atuletee pesa ya sio ni sawa sawa? Nataka niite Deputy Governor wa Nairobi atusalimie. Mpigeni makofi. Atatusalimia kwa ufupi sana, akimaliza atuitie Governor Sakaja rafiki yangu. Na Governor Sakaja, mpigeni makofi. Ile wakati alikuwa hapa aliombwa na Bishop aweke rami hapa nje ya kanisa. Mnakumbuka? Aliweka hakuweka? Si aliweka?
Sasa amebakisha kutuandikia watu kadhaa wa hapa kanisani ndio tukue sawa kwa county government. Na mimi sitarudi hapa tena, nataka nisimame hapa kwa piano sasa. Baada ya governor kuongea tuta